Taarifa zilizotufikia hivi punde zinasema kuwa mwanamuziki mahiri wa rumba Jenerali Defao Matumona amefariki dunia akiwa nchini Cameroon. Taarifa zaidi tutakuletea kupitia hapa pa Mandai TV. Utajua taratibu za kifo chake ama the way ambavyo wanafanya, watamzika wapi ama atakuwa wapi. Lakini sasa nataka nikuletee historia fupi ya msanii huyo ambaye alitamba Afrika na nje ya bara hili la Afrika. Defao alizaliwa Desemba 3 mwaka 1958 katika jiji la Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuzaliwa akapewa majina ya Mutomono Defao Lulendo. Ni mwanamuziki mwenye talanta za kutunga na kuimba kwa sauti nyembamba na nyororo. Defao alianza kujishughulisha na muziki mwaka 1976 akiwa katika bendi ya Suka Movema. Baada yake akaenda kujiunga katika bendi ya Fogo Star. Mwaka 1978 Defao akaenda kupiga mziki katika bendi ya Korotoro huko Somo, magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikuwa mmoja kati ya wanamuziki waliounda bendi mpya ya Grand Zaiko Wawa mwaka 1981 ikiongozwa na mpiga gita mashuhuri Pepe Felix Manuaku. Katika kile kilichoitwa mbinu za kujitafutia maisha, Defao aliungana na mwanamuziki Beni Nyamabo kuunda kikosi kipya cha Choc Star. Bendi hiyo ya Choc Star na Orchestra Shakala Gagna Gagna zilikuwa chini ya uongozi wa Jean Wapl Gibson, zilimfanya Jenerali Defao kuwa maarufu kwa mara ya kwanza kitaifa. Akiwa na wanamuziki akina Beni Nyamabo, Debaba, Kalito Bozi, Boziana na Juna Junana, bendi ya Choc Star ikazolea umaarufu mkubwa kupitia tungo zao. Uimbaji na uwajibikaji jukwani wa General Defao aliweza kuonyesha kuwa kipaji chake si cha kubahatisha. Defao Matumona kwa kawaida alicheza sambamba na wanenguaji wake, ambapo huwa kivutio kikubwa cha wapenzi na mashabiki wake, akicheza mitindo mbalimbali ukiwemo ule wa ndombolo pasipo kuchoka. Matumona ilipofika mwishoni mwa mwaka 1990 aliachana bendi hiyo ya Choc Star akiwa na maudhui ya kuunda bendi yake. Dhamira yake ilitimia baada ya kuunda bendi yake iliyopewa jina la Big Star. Katika bendi hiyo alipiga muziki kwa kushirikiana na mwimbaji mwingine Dijo Poster aliyetokea katika bendi ya Grand Zaiko. Katika bendi hiyo alipiga muziki kwa kushirikiana na mwimbaji mwingine Dijo Poster aliyotokea katika bendi ya Grand Zaiko. Defao alimuongeza katika safu ya wanamuziki mpiga solo chipukizi Jagwa Bokoko ambaye alitokea kuwa kipenzi chake kikubwa. Bendi ya Big Star ilikuwa na wanamuziki wengi, uwezo mkubwa wa kutengeneza muziki. Kulikuwa na waimbaji akina Dijo Bayengo, Debro Kinanga na Adoli Bamweniko. Kwa upande wa wapiga gita kulikuwa na Mogus alikuwa akilichalaza gita la solo, gita la bezi likiungurumishwa na Guys wa Dhambi. Tumba zilikuwa zikidundwa na Licha Kogna Kogna. Bofya kinanda alikuwa ni Sergio Kavanda. Katika kipindi cha miaka 5 ya bendi ya Big Star, Defao alionyesha ubunifu uliomletea mafanikio makubwa baada ya kufyatua albamu zisizopungua 17. Kati ya hizo sita ziliingia katika soko la Ulaya mwaka 1995. Mifarakano katika kazi huwa hazikosekani. Big Star ilitelezeka sasa kipindi kifupi mara baada ya kuondoka kwa Dijo Bayengo na kumwacha Defao akiwa kiongozi wa bendi hiyo. Defao akiwa na wanamuziki wake wa Big Star walikarabati upya bendi yao na kuweza kutengeneza kikosi kipya chenye wanamuziki mahiri. Walimuongeza Lox Shimpaka, Rox kabla kujiunga na Big Star alikuwa katika bendi ya Choc Star. Aidha, alimpata mwimbaji mpya Azanga. Siku zilivyokuwa zikiendelea, mpiga gita Rasoro Jagwa Bokoko akawa kipenzi kikubwa cha Defao. Umaarufu wa Jenerali Defao ulizagaa maeneo mengi ya Afrika Mashariki na Kati kwenye miaka ya 1990. Wapenzi na mashabiki wake walikuwa wakipenda umaarufu wake, lakini kubwa wakiwa wanawapenda wasanii kama Papa Wemba, Koffi Olomide, Bozi Boziana na Caster Emeneya. Hapana ubishani kwamba Defao Motomona ni mwanamuziki aliye na umaarufu mkubwa miongoni mwa wanamuziki toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji kupitia hapa Mandai TV, najua pia utakuwa unasikia kwa kina ama unajua vitu kwa kina, lakini mimi nataka ukasikilize nyimbo zake, utakubaliana na mimi kwa hichi ambacho nasema. Nyimbo kama Kikuta, Nadine, Bana Kongo, Oniva na Filie. Nyimbo hizi zipo katika kiwango cha juu na zimepigwa katika mitindo ya rumba na sebene modi. Kufuatia uangalizi na uzalishaji wa kazi toka kwa meneja wake kuwa mbovu, Defao alilazimika kubadilisha maproducer na kampuni za kurekodi. Wakati mwingine alikuwa akitoka na matoleo ya kazi zake zile zile kwa lebo tofauti. Defao alivunja kundi zima la Big Star mwaka 2000 wakiwa katika jiji la Kinshasa. Yeye akaamua kwenda kutanua katika jiji la Paris nchini Ufaransa wakati wa kipindi cha joto. Lakini akiwa katika jiji hilo alirekodi albamu ya Nes de London akiwashirikisha wanamuziki nyota waishio katika jiji hilo la Paris. Wanamuziki hao walikuwa akina Nyoboma, Mwandido, Lucian D Mingongo, Uta Wai, Boru Kanta na Dese Makungi. Walishirikiana na Defao kufanya onyesho kubwa lilovutia watu wengi. Defao kwa kuwatumia waimbaji hao walialikwa, walipeleka albamu yake ya D London kupanda chati zaidi. Aliachia albamu nyingine zikiwemo na nyimbo Motuva ya Gege Kobidage, Samsamita, Salonoki na nyingine nyingi katika albamu hiyo ambayo ilifanya vizuri. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Defao baadaye akawa kimya katika anga ya muziki. Hali hiyo yasemekana kuwa ilitokea na sitofahamu ya kisiasa nchini mwao iliyopelekea kufungiwa kupitia mziki huo, ambako huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati uongozi wa Rais Kabila ukifanya hivyo. Defao alifika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Katika ziara yake nchini Tanzania iligubikwa na matatizo lukuki mwaka 2000, ulikuwa mwaka mpya wa millennium. Baada ya kumaliza kufanya maonyesho kadha, Defao alizidiwa akili na mapromota waliomleta. Matokeo yake alifika hadi kukosa pesa ya kujikimu pamoja na kulipa visa yake kuwa mushkel. Nguli huyo alifulia hata nauli ya kurejea kwao Demokrasia ya Kongo haikuwa kwake. Bahati njema ilikuwa upande wake kwa kuwa alifanikiwa kurejea kwao baada ya kupewa lifti katika shirika la ndege la Tanzania ATC ambayo ilikuwa ikizindua safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Lubumbashi nchini Kongo. Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Usemi huu ulijionyesha wazi kwa gwiji huyo ambaye mwaka 2006 ndipo alizindua ukimya wake na kuja na albamu yenye lebo ya Zomba Lisohi. Ndipo ikaanza kuiti na kufanya kuwa maarufu kwa watu wengi duniani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya miaka 4 alifyatuka na CD yake yenye lebo ya Pure Echo mwaka 2010. Mwaka pia 2012 Defao kwa bahati nzuri alirudi ulingoni akiwa na albamu ya The Undertaker. Na hii ndiyo storia fupi ya Defao. Najua pia utakuwa unajua ama kufahamu kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine.